More news coming in. This is the current situation at Litein Boys High School, which has been closed indefinitely this morning after students went on a rampage last night, destroying school property of a known value. Now, why did they go on a rampage? Inasemekana they were denied a chance to watch that highly anticipated Premier League match between Arsenal and Manchester City. And that is when all hell broke loose.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, si ati nini, hii naye ni Bulanda, siko hivi. Huko Kericho kuna chuo fulani inajulikana kama Litein Boys High School. Hao majamaa on Sunday waliamua kufanya strike juu hawakukubaliwa kufanya nini, kuwatch game ya Man City na Arsenal. Wewe sasa jua si wakaanza kupiga strike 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 bumburush. Wewe jua kumbe ama man man pia enyewe walikuwa wamejipanga. Juu kuna squad ilienda ikaround ofisi ya baza man man wakapinji more than 700,000 kama umengeingia. Wale mavijana nakwambia umekuja mtaani wakiwa kuna kichele kitu iko. Wale nao wameomoka, si ati ni Bulanda we jua. Alafu ujue hao ndio wale watu watakuja kuvote 2027. Kuisha. Kuisha. Kama ni hao mnategemea 2027 Bulanda. Alafu ati mnaibia kura hawa. Ah, Bulanda.
We have got some breaking news. Listen to this. The students of Litein Boys have gone on a rampage in their own school. They have destroyed their own school properties beyond recognition. Why was this? Because they were denied, and these are preliminary reports, they were denied a chance to watch the football between Arsenal and Manchester City. So they have just vandalized the school. I mean, how, parents of Litein Boys, let me tell you, you are the one who are going to bear the costs. Yeah, this one, I'm not against the school really. I am just against, if it is anything else, I stand guided. But if it is the preliminary reports where the kids are only going into a rampage or strike and vandalizing the school because they were denied a chance to watch a game, a football match. Bro, this one is solely on the parents. Parents, you will pay. Parents of Litein Boys, you have to prepare.
Guys, we have some developing story coming from Litein Boys, whereby they have destroyed all the school properties. And you can just imagine the reason why they have destroyed school properties is just because of this game of Arsenal and Man City game. Just imagine how foolish students they can be. They have destroyed their classes, their books, their dormitories, even their administration. Hawa watu sijui wanakulanga bangi gani. Sasa wataanzia wapi? Anyway, it's a story to watch. It's a story to watch. At the game, football, destroy school properties. You must be insane.
Breaking news. Kuna hii shule ambayo inajiita Litein Boys. Wameweza kwenda strike jana usiku. Eh? Wameweza kuandamana kwa shule, hata kuna vitu imechomwa pale shuleni, ikapelekea wao kwenda kwa girls school yao inajiita Litein Girls pale Kericho. Eh? So wameandamana, inaonekana chakula haitoshi shule, chakula ni kidogo. Eh? Sasa imewafanya wao kuandamana, lakini bado tunafuatilia kujua ni kitu gani kimefanya wao vijana kuandamana. Tunafuatilia tujue kitu gani haswa kilifanya Litein Boys wakaandamana. Kwa hivyo waliweza kuingia shule ya wasichana ya Litein Girls ambapo kulisikika nduru. Hatujajua ilikuwa nduru ya nini, lakini kulikuwa na nduru. So walimu, sisi tuliwekewa mafuta taa kwa githeri, chakula yote, ugali, irudishwe, irudishwe, na kama ilikuwa inawekwa kidogo iongezwe mafuta taa kwa chakula.
Vijana watulie. Nguvu imekuwa mingi kwa wanafunzi, saa hii wanaandamana ofyo ofyo. So Litein Boys, muongezewe mafuta kwa chakula, mwili itatulia, mtasoma, mambo itakuwa sawa. Lakini bado tunaendelea kujua kiini haswa cha wao wanafunzi kuandamana. Litein Boys.
Now I need to know what happened in Litein Boys, because the students of Litein Boys are being reported to have stolen more than a million Kenya shillings at the bursar's office. That this office was targeted and a section of boys went to that office and they took out the safe from the bursar's office, they vandalized it, and they stole all the money that was in there. Apart from that, and in addition to that, ndo ujue ama vijana ni kama wako na akili sana. It is being reported that they have removed the hard disk of the CCTV footages. Yani, wewe ukienda to investigate, you will really have a long shot because now the CCTV does not capture anybody. I need to know what happened in that school because this protest is not, it's peculiar. This is a peculiar, it's a peculiar protest. And I don't know what happened so that this rage can be like this, but it's normally not like this. And these boys are shaping how school protests will be held in the future. Watu wasipochunga. And it's a very dangerous one. Very dangerous.